Chama chenu kimeendelea na uchaguzi, lakini tumeona kuna baadhi ya malalamiko kwa watu wengi, ikiwemo haya yaliyomwondoa Bwana Msigwa kwamba hakuna uhuru kwenye uchaguzi huu. Pengine wewe kama makamu mwenyekiti unaweza kulizungumzia vipi hili ndani ya chama chako?
No, mimi sikubaliani. Kwanza tunastahili kuzungumzia na tunastahili kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya pia, kwa sababu tumejipambanua sana. Hata Bwana Msigwa anaweza akakiri kwamba alikata rufaa, lakini ukweli chama kiko salama.
Mmeshapita kwa nafasi ya kanda na wewe kama makamu mwenyekiti, lakini mwanzo umetueleza kwamba chama hiki kinaendelea kuimarika. Yapo malalamiko mengi ya baadhi ya wanachama na viongozi wakilalamika utesi wa baadhi ya viongozi kwenye chama. Tukichukulia mfano kwenye jimbo la Tunduma, kuna baadhi ya makatibu wanakataa kutoa ushirikiano na kutishia kujiuzuru kabisa kwa kukataa katibu aliyeletwa na kanda. Watanzania wangependa kufahamu utaratibu wa kumpata katibu ndani ya chama ukoje na kwa nini tumefikia hapa.
Ni kwamba makatibu wanaotisha kujiuzuru nafikiri wanakosea. Ni kwamba hawasomi katiba na shida hii nafikiri ni kwa sababu tu hatujawapa semina ya kutosha kama viongozi wapya katika mji wa Tunduma na majimbo mengine, kwa sababu makatibu hawa ni kweli wanapigiwa kura. Wanapigiwa kura, na wakati wanapigiwa kura, wakati wa kutangaza matokeo, msimamizi wa uchaguzi anawaambia na anatoa tangazo kwamba jamani, tunachofanya ni kutangaza tu kura zilizopigwa, lakini katibu anateuliwa na kanda. Kwa hiyo kanda watasubiri na nyinyi mtasubiri katibu atakayekuwa ameteuliwa na nani. Kwa hiyo majina yote mawili yanapelekwa wapi? Yanapelekwa kanda. Kwa hiyo kanda ilikaa ikaona Bwana Hosia Anthony Kibwana anastahili kuwa katibu, basi Bwana Mwasomola ikabidi abaki. Na sio hapa tu Tunduma, Rungwe pale aliyeshika nafasi ya pili pia aliteuliwa. Mbozi wilayani hapo aliyeshika nafasi ya pili aliteuliwa. Ukienda Iringa mjini, jimbo la Iringa mjini kwa Msigwa pia aliyeshika nafasi ya pili aliteuliwa kwa katibu. Na hakuna shida yoyote na hatujasikia sehemu yoyote watu wanataka kujiuzuru. Na labda kwa faida ya wengi tu ni kwamba ukisoma hapa sasa hivi katiba ya chama chetu ni kifungu, katiba ya chama chetu ni kifungu cha 7.47 inasema kazi ya mkutano mkuu wa jimbo au wilaya. Anasema kuchagua viongozi wa kamati tendaji ya wilaya ya jimbo na kupendekeza majina ya wanaopendekezwa kuwa katibu wa jimbo wilaya kwa kamati ya utendaji ya kanda. Kwa hiyo haliletwi jina moja, kwa hiyo analetwa majina.
Pengine
Yakishaletwa majina kanda sasa wanakaa wanaangalia vigezo, lakini pia wanajaribu kuangalia kwa sababu kanda iko sehemu nyingi, iko sehemu kubwa. Umeshaona, wanaangalia vigezo na wanaona ni nani ambaye anaweza kustahili. Kwa hiyo halina maswali hilo, ni kwamba ukishaona hivyo basi wanamteua mtu ambaye wanaona anastahili kuwa katibu wa kipindi hicho. Ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa katiba.
Kama ulivyozungumza makamu mwenyekiti, unaweza ukatuambia ndani ya ofisi yenu ya kanda mpaka sasa mmekwisha kupokea nakala za makatibu wangapi ambao wanatishia kujiuzuru ikiwezekana kwa huo ukosefu wa hiyo elimu?
Yeah. Tumepokea barua za makatibu 11 ambao ukweli tu ni kwamba walikuwa wamepeleka malalamiko yao taifa. Na ukitaka kujua kwamba shida hapo ni uelewa wa kisheria ndani ya chama, ni kwamba kwa mujibu wa utaratibu, katibu wa kata kama anataka kujiuzuru atamwandikia mwenyekiti wake wa kata. Kwa hiyo atajiuzuru kwenye kata kwa sababu ndio ngazi yake aliyochaguliwa. Huwezi kuandika ukitaka kujiuzuru unaandika taifa. Ukiandika taifa tafsiri yake ni kwamba umevuka malengo, au ukiandika jimbo umekosea. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu sana makatibu wetu, ni kwamba ni kweli hatujawapa semina ya kutosha. Ukweli tu ni kwamba kama wangekuwa na malengo na wanafahamu taratibu, ina maana wangeandika tu kwenye kata yao. Kwa hiyo ukiandika kwenye kata, tafsiri yake ni kwamba utakuwa umefuata utaratibu na unajiuzuru kwenye kata yako, kwa sababu ulikochaguliwa ni kwenye kata, ukuchaguliwa jimbo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Na makatibu hao 11 pengine utuweke wazi wanatoka katika majimbo gani?
So majimbo wanatoka kwenye kata gani? Kwenye kata zipi katika jimbo la Tunduma? Ni kwamba kwa sababu sina rekodi kamili, lakini baadhi naweza kuwataja. Kwa mfano kama kata ya nachelea kusema kwa sababu hizo barua zipo. Zipo na kwa sababu siko nazo hapa ndio maana najaribu kusema tu kwamba wanatoka Kata ya Mpande, Tunduma mjini, Mpemba, Katete, Chipaka, ushaona, na Chipaka na Majengo, umeona. Kwa hiyo ni hizo kata ambazo na pamoja na Sogea. Kwa hiyo ni kata Sogea pamoja na Makambini. Kwa hiyo ni kata ambazo zimetishia namna hiyo, lakini wenyewe waandishi wa habari mliona pia wenye viti 9 wa mji wa Tunduma na makatibu 4. Nao walikwenda kumpongeza katibu kwa kuchaguliwa, kwa kuteuliwa kuwa katibu. Kwa sababu hao wanajua sheria, wanajua utaratibu. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuwaeleza mara kwa mara kwamba walikosea, na ndio maana hata juzi hapa mwenyekiti wa wilaya ameitisha kikao na amewaita hao makatibu na akawauliza nani ambaye yuko tayari, hayuko tayari kufanya kazi na Usia. Anyoshe mkono asimame hapa kama mimi siko tayari kufanya kazi na katibu aliyeletwa na kanda. Nafikiri hakuna katibu hata mmoja aliyenyanyua kichwa au aliyenyanyua kidole kwamba mimi siko tayari kufanya kazi na Usia. Tafsiri yake ni kwamba watu wanazidi kuelewa na watakwenda watafanya kazi na kiongozi ambaye yupo, kwa sababu ni kwa mujibu wa utaratibu. Na hata kama umekata rufaa, tafsiri yake ni kwamba utasubiri. Na rufaa yake ikiwa iko tayari, basi ataondolewa Usia, atakayeletwa basi watafanya naye kazi. Lakini naamini kwa sababu ya maamuzi ya kanda ni maamuzi ya kisheria na hatukukurupuka. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mambo ya Usia kuendelea kuwa katibu ya mji wa Tunduma itabaki kama ilivyo. Lakini pia ninawaasa makatibu kama makamu mwenyekiti wa kanda, nawaasa makatibu waendelee kufanya kazi ya chama, kukijenga chama, wakisubiri rufaa ambayo wao walikata nje ya utaratibu.
Pengine hiki kinachotokea ndani ya mji wa Tunduma, wewe kama makamu mwenyekiti unakitafsiri vipi? Ni kukua kwa chama au ni kukipasua chama?
Yani ziko tafsiri nyingi, lakini kubwa ni mbili tu. Jambo la kwanza ni kweli chama kimekuwa. Unajua huko nyuma tulikuwa tunabembeleza watu kugombea, tunakuomba, tunakupigia magoti, tunaomba ugombee nafasi hii, wengine wanakataa, wengine walikuwa wanakubali wanagombea. Lakini sasa watu wameshagundua kwamba siasa ni maisha ya watu. Ushanielewa? Ukikimbia siasa leo, lakini utakutana nayo kwenye mafuta, utakutana nayo wapi? Kwa hiyo afadhali kukomaa na siasa. Na ndio maana watu sasa hivi wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo ni chama kukua na uelewa wa watu. Lakini jambo la pili ni kwamba hiki kinachotokea ni changamoto tu za uelewa. Shana ni changamoto za uelewa, lakini kikubwa tu ni kwamba kunahitaji tu utashi wa watu wenyewe kuendelea kuangalia wenzako anauelewa kiasi gani, nini uzungumze naye na nini, kwa sababu si kwenye siasa tunamhitaji kila mtu. Hatuhitaji kupoteza hata mtu mmoja. Tunahitaji watu wengi zaidi, na ndio maana mpaka leo tunawaambia hata vijana wa CCM, watu wasiokuwa na vyama, tunawaambia ingieni Chadema kuhakikisha kwamba tunakomboa nchi hii. Kwa hiyo tunamhitaji kila mtu katika chama hiki.
Ninyi kama kanda mmejipangaje sasa kuhakikisha mnatoka salama kwenye chama na kwenda kushinda chaguzi za serikali za mitaa?
No, sisi kama kanda, kwanza jambo la kwanza tunahitaji umoja na tunataka kujenga umoja ndani ya chama. Sababu tunajua tulikuwa kwenye uchaguzi kulikuwa na makundi, lakini haya makundi automatic yamevunjwa, kwa sababu kama wewe ni mwanachadema na umeshakuwa kiongozi uliyeshinda na uliyeshindwa, basi ujue kabisa kwamba mambo ya makundi yameshakwisha. Mwenyekiti tuliye naye ni Mheshimiwa Sugu Jongwe, ndio mwenyekiti wa kanda, mimi ni makamu wake na viongozi wengine waliochaguliwa. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia sasa hivi ni kutazama namna ya kujenga chama na namna ya kufanya mipango kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi ujao. Kwa hiyo na pia kuendelea kuunganisha makundi mbalimbali ya watu wasiokuwa na vyama, lakini pia na wanachama wetu ambao inawezekana wakawa wameelewa tofauti katika maeneo mbalimbali, na kumaliza migogoro midogo midogo ya uelewa ili kuhakikisha kwamba chama kinakuwa na uelewa mmoja, tunakwenda kwenye uchaguzi na kushinda uchaguzi.
Wakati tunamalizia malizia, makamu mwenyekiti, nikuulize swali la kizushi. Mwaka 2025 kuna uchaguzi, utagombea ubunge?
Mwaka 2025 mimi nimwombe tu Mwenyezi Mungu anifikishe hapo 2025, niwe hai, niwe na afya njema. Na mwandishi wa habari nakuhakikishia kabisa nitakuwa mgombea wa nafasi ya ubunge kwenye mji wa Tunduma. Kwanza nitatia nia kwenye kura za maoni, na nikishinda kwenye kura za maoni nitakuwa mgombea bora kabisa, na naamini kwamba nitashinda uchaguzi, kwa sababu hata 2020 uchaguzi nilishinda. Kilichotokea tu ni kwamba nilinyang'anywa kura zangu, lakini ukweli nilishinda tena kwa kura nyingi sana. Kwa hiyo nitaingia kwenye uchaguzi.
Moja ya maneno yanayosema yataleta mpasuko kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hususan jimbo hili la Tunduma, ni pamoja na maneno yanayosema Mwakajoka pamoja na mwenyekiti wake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo watagombea ubunge, kwa kuna mkinzano wa makundi hayo.
Yeah.
Pengine wewe binafsi umekwisha kuyasikia maneno hayo,
Mimi niseme tu kwamba ni maneno ya kawaida tu ya kisiasa, na nikuhakikishie kabisa kwamba ningeona ajabu kubwa sana kwamba Mwakajoka niko peke yangu kwenye uchaguzi. Kwa sababu kwanza sijawahi kuwa peke yangu. Mwaka 2015 tulikuwa watu 14 kwenye kura za maoni. Nilishinda ule uchaguzi, nilishinda ile kura za maoni. Na nawashukuru wenzangu baadhi ya wachache ambao wanafahamu siasa, tulifanya nao kampeni tukashinda pamoja, tukasonga mbele. Lakini mwaka 2020 tulikuwa watu karibuni 6, nilishinda kwenye kura za maoni, na wanaofahamu siasa tulikwenda nao tukafanya vizuri mpaka wakatunyang'anya ubunge. Lakini naamini mwaka 2025 ningependa tufike hata 20. Nia na madhumuni, kwa sababu najua vijana wamekuwa wengi, watu ni wengi, wameshaelimika na wanajua. Kwa hiyo tukapambane kule. Na kikubwa tu ambacho nataka ni waase wanachama wetu wa mji wa Tunduma waelewe kwamba kila mtu, hiki chama ni cha watu wote. Hiki chama ni cha wana Tunduma wote ambao wanakipenda Chadema. Lakini pia kila mtu ana interest na hiki chama. Ana mipango, ana malengo. Kwa mtu yote mwenye malengo ya udiwani, mwenyekiti wa mtaa, ubunge, ajiandae kukijenga chama ili atakaposhinda uchaguzi tuweze kumuunga mkono mwaka 2025 ashinde kirahisi. Kwa hiyo na mimi mwenyewe hapa nimejikita kujenga chama kuhakikisha kwamba chama hiki nikishinda kura za maoni au akishinda mwingine, nahakikisha kwamba tunashinda uchaguzi na chama kinasonga mbele.
lakini inasemekana hata wewe ni moja kati ya watu wanaosema wasiposhinda ubunge wanahamia Chama cha Mapinduzi. Hilo likoje?
Labda nataka nikuhakikishie tu mdogo wangu, mimi ningekuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Mimi nilipewa nafasi na Mheshimiwa Magufuli, waziri mkuu amenipigia simu akaniunganisha kabisa na Magufuli, akaniambia kwamba wewe utabaki Tunduma, Silinde tunampeleka Momba. Kwa hiyo tunataka uachane na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nilimwambia, nikasema siko tayari kuachana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na nikamwambia kama ubunge unapatikana CCM, niko tayari kubaki bila ubunge. Na ndicho ambacho kilifanyika mpaka sasa hivi. Lakini mliona hata wakati Mheshimiwa Magufuli amekuja hapa, alisema kabisa kwenye mkutano wa hadhara, akasema kwamba huyu nimemwambia lakini amekataa. Nimemwambia njoo CCM, amegoma. Umeona? Huo ndio ulikuwa ukweli. Kwa hiyo siamini kabisa kwamba mimi naweza nikatoka kwenye chama hiki nikaenda CCM. Na nafikiri hata juzi wakati anaulizwa mwenyekiti wa CCM, ndugu yetu Sylvester, ama walimuuliza, Njibala amemuuliza, ameambia kwamba tunaona mmemchukua Msigwa, mnaonaje na kumchukua Mwakajoka? Akasema kuna watu wengine hawanunuliki. Anajua kwamba mimi sinunuliki. Sinunuliki na nina msimamo, ninajua ninachokifanya ni nini. Heshima walionipa wananchi wa mji wa Tunduma kuwa mwenyekiti wa mtaa, kuwa diwani miaka 5, kuwa mbunge miaka 5 ni kubwa kuliko fedha, kuliko cheo kingine ambacho naenda kukipata sehemu nyingine. Kwa sababu siwezi kuandika historia niliyoiandika toka nikiwa mwenyekiti wa mtaa, diwani mpaka mbunge. Siwezi kuiandika nje ya Chadema. Kwa hiyo nataka kulinda heshima hii, nataka kulinda historia yangu, kuhakikisha kwamba ninakuwa mtu ambaye ni Chadema mpaka nazeeka, mpaka Mwenyezi Mungu atakapopenda mimi nakwenda kaburini.
Maneno haya aliyazungumza pia Msigwa, lakini pia unayazungumza wewe, ambayo yanawakatisha tamaa baadhi ya wanachadema. Unawahakikishia vipi kwamba utakuwa nao mpaka siku ya mwisho?
Mimi nataka nikwambie kwa nini nakwambia hivyo. Nakueleza kwa sababu mapito niliyoyapitia kwenye chama hiki ni makubwa mno. Yaligharimu maisha yangu, yaligharimu afya yangu, yaligharimu familia yangu, yaligharimu mambo mengi sana. Na yote yalifanyika, hakuna mwingine aliyofanya, walifanya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi siwezi kukuambia kwamba kuna siku nitakuwa rafiki na Chama cha Mapinduzi mpaka nihamie CCM. Hilo jambo haliwezekani. Na ndio maana nataka niwaase pia wanasiasa wenzangu, maneno tunayozungumza tuyaishi. Sababu bila kuyaishi maneno tunayozungumza tafsiri yake ni kwamba tunakosea sana. Mimi niwatie moyo wanachama, wapenzi wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuamini kwamba si kila mtu ni mwongo, kuamini kwamba si kila mtu anachokizungumza hawezi kukiishi. Mimi napenda kuishi ninachokizungumza na nitaishi ninachokizungumza.
Uchaguzi bado, lakini zipo tetesi za kuwa wewe binafsi kama makamu mwenyekiti wa kanda pamoja na mwenyekiti wa jimbo hamkai meza moja, kwa maana ya hamwezi kuzungumza kutokana na sababu hizi ambazo tumezieleza mwanzo za kuwepo kwa mpasuko ndani ya chama. Pengine shida kubwa nini?
Mimi siwezi kusema kwamba nafikiri ni uongo. Mimi na mwenyekiti tunaongea sana. Hata nikikupa simu yangu huyu utaona ananipigia simu, tunaongea, tunapanga mipango, tunazungumza, tunabadilishana mawazo pale ambapo hajaelewa, ambapo anafikiri na mimi sijaelewa vizuri, tunazungumza. Kwa hiyo hatujawahi kuwa Mahasimu na hatujakutana kwenye chama, tumekutana kabla hata ya kuingia kwenye vyama vya upinzani. Kutoka huko nje tumekuwa marafiki, tumekuwa kama ndugu na familia zetu zinajua hivyo. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanatokea labda utofauti ndani ya vyama au tofauti kwenye mitazamo ya ndani ya chama ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo sijaona kama kuna siku tumeshindwa kuwasiliana na mwenyekiti wa jimbo au yeye ameshindwa kunipigia simu au mimi nimeshindwa kumpigia simu. Tunawasiliana vizuri sana na hatuna ubaya wote. Utofauti wetu wa kwamba labda hivi nani kwenye kwa mfano kama sasa hivi labda yeye alikuwa kwa Sugu, mimi niko kwa, ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ukiwa mwanasiasa uliyekomaa ni lazima ulipokee, kwa sababu mkitaka kwenda sehemu moja tafsiri yake ni kwamba nyinyi hamwezi kujenga jambo ambalo liko imara zaidi.
Endapo mwenyekiti wako wa jimbo atashinda kura za maoni, wewe binafsi uko tayari kumuunga mkono?
Akishinda kura za maoni na muunga mkono na kwa nguvu zangu zote. Kwanza kwa nafasi yangu ya kuwa makamu mwenyekiti, lakini pia kama mwanatunduma. Kama mwanatunduma nataka Chadema ishinde. Sitaji Chadema sio Mwakajoka. Na ndio maana wakati nikiwa mbunge nilikuwa nikiitisha vikao vya madiwani, nilikuwa nawaambia na mwenyekiti akiwemo kwenye hicho kikao. Naambia nyewe madiwani fanyeni kazi kama mbunge. Kwa sababu kesho na kesho kutwa hamwezi kujua Mwakajoka leo ni binadamu. Naweza kuwa sipo mimi au nikawa dhaifu. Umeshanaelewa? Nikashindwa kuhimili namna ya kuweza kugombea ubunge. Lakini miongoni mwetu kuna mtu atagombea ubunge kwa sababu tayari tumeshaaminiwa na wananchi. Kwa hiyo nilikuwa nikizungumza haya maneno nikiwa najua na yeye yumo na wengine wamo, ili kuandaa vijana wetu wafanye kazi kwa moyo wakiwa wanajua kabisa kwamba nafasi hii mtu yeyote anaweza kuitumikia katikati yetu. Kwa hiyo niko tayari, akishinda Mwenyezi Mungu akimjalia akishinda, niko tayari kuhakikisha kwamba namuunga mkono, tunafanya kampeni mpaka tunamaliza kampeni zetu.
Uchaguzi ndani ya jimbo la Tunduma unaonesha bado kuwagawa. Pengine wewe kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa kanda, ni mikakati gani mmeiweka kuhakikisha mnakuwa wamoja na kwenda kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa?
Na labda nimejibu mara kadhaa kwamba tunaendelea kuongeza uelewa kwa viongozi. Sababu kitu kinachoonekana hapa, shida sio tofauti tulizo nazo. Shida ni uelewa. Sababu tafsiri ya katiba ni muhimu sana kwenye taasisi. Na ndio maana najaribu kuambia watu kwamba hata mwaka 2020, 2020, 2015, 2015 kuna madiwani walishinda kura za maoni. No, 2020 kuna madiwani walishinda kura za maoni. Nakupa mfano mmoja, kwa mfano Chapwa pale. Alishinda bwana kijana mmoja hivi, alishinda kura za maoni, alimshinda Shija Aonga. Lakini tukiwa na mwenyekiti mwenyewe Boni Mwakabanje, tulimuondoa nani? Tulimuondoa yule kijana, tukaona hawezi kunani, hawezi kusimamia nani. Tukampa Shija Aonga. Mwakakati pale kuna Batoni Chisunga shika nafasi ya tatu. Tulitumia sheria hii hii. Tukamuondoa nani, tukaondoa mtu wa kwanza na wa pili, tukamchukua mtu wa tatu, tukasema huyu anastahili kupeperusha bendera ya chama. Kwa hiyo ni uelewa mdogo tu wa katiba ambayo watu hawajui. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba watu wajikite kusoma katiba na kuielewa katiba. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwenye mji wa Tunduma hakuna mgogoro ambao labda ni mgogoro wa mtu mmoja mmoja, lakini mgogoro wa kikatiba ambao watu wanashindwa kutafsiri katiba. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kanda, kama mwenyekiti, kwa sababu niko hapa, naendelea pia kutoa elimu na viongozi wenzangu, kuanzia viongozi wa kanda, katibu wa kanda, mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa, wote tunaendelea kutoa elimu hii ili watu waweze kuelewa kwamba katiba ni muhimu kuifuata, kwa sababu haya mambo yanaweza kutokea. Mimi naweza kushinda hata ubunge hapa, lakini chama taifa, kamati kuu akaona kwa kweli kutokana na hali halisi Mwakajoka bana asigombee. Hiyo inakuwa imeshatoka kwa sababu ndio uamuzi wa mwisho wa kamati kuu na chama kimeshatazama. Na hiyo limetokea mara nyingi, sio mara moja. Ukienda kuangalia Esther Bulaya alishindwa kura za maoni, alishika nafasi ya tatu, lakini alichukuliwa akagombea. Ushanielewa? Mrema nani mkurugenzi wetu wa chama taifa pale alishindwa kwenye uchaguzi. Ushanielewa? Lakini akaletwa bwana Kom pale nani Kilimanjaro, Mbeya nani Moshi vijijini, alishindwa kwenye kura za maoni, lakini chama kikarudisha jina lake. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo kikatiba. Kwa hiyo kama mtu huwezi kusoma katiba, unaweza ukaendelea kuongeza, tunaweza kusema unaweza kuwa unaongeza kelele na sauti nyingi, lakini ukweli tu ni kwamba unakuwa hauko sahihi. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tunaendelea kutoa elimu ili wanachama wetu, viongozi wetu waweze kuelewa. Na ndio maana tumesema tuna program kubwa kabisa kwenye kanda yetu ya Nyasa na chama taifa pia kuhakikisha kwamba Wanachama wetu na viongozi wetu waliochaguliwa sasa hivi waweze kupata elimu ya kutosha kutokana na katiba yetu na namna ya kuongoza vikao, namna ya kuongoza kufanya kazi na wananchi huko, ili kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata credit na kinasonga mbele vizuri zaidi.
Asante sana mtazamaji wa Songwe TV1, katika kipindi chetu cha Kimbweta tulikuwa naye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Frank Mwesya Mwakajoka. Kama ulivyoweza kumsikia na mikakati ya chama. Tukutane tena katika kipindi kingine cha Kimbweta wiki inayofuata. Asante sana. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.